Sema Bwana Yesu, ninakuhitaji katika ibada ya leo. Sema Bwana Yesu, usinipungukie. Ninaposikia neno lako, nina msiro wako Mtakatifu, anifundishe, aniongoze, aniwezeshe katika jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu unikaribie. Inua sauti yako sasa, omba, sema Roho Mtakatifu nikaribie katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Baba nikaribie, mwambie Roho Mtakatifu nikaribie, mwambie Roho Mtakatifu nikaribie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Roho wa Bwana nikaribie, mwambie Roho wa Bwana nikaribie, nikaribie, nikaribie. Mwambie Roho wa Bwana nikaribie, mwambie Roho wa Bwana nikaribie, nikaribie kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Rika nambra dia dabadaye. Roho Mtakatifu nikaribie, Roho Mtakatifu nifundishe, Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu niwezeshe, Roho Mtakatifu nihudumie. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tunahitaji huyu Roho wa Bwana awe juu yetu. Tunamhitaji Roho wa Bwana atuvuvie. Tunamhitaji Roho wa Bwana tuwezeshe. Omba mtu wa Mungu, omba. Roho wa Bwana yuko mahali hapa katika jina la Yesu. Rampradoshana manaya likitorobradia ramanaya. Omba, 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 omba. Endelea kuomba mtu wa Mungu, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Likashambrodia ramanaya leseketeria, omba. Uweza wa Bwana uko hapa. Endelea kuomba, nguvu za Mungu ziko hapa. Endelea kumwomba Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rabrodia ramanaya. Endelea kuomba, neema ya Bwana ipo hapa, nguvu za Mungu zipo hapa, uwepo wa Mungu upo hapa, mamlaka ya Bwana ipo hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, tunakutukuza. Ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Unakutana na neema ya Bwana leo katika jina la Yesu. Kama umebarikiwa sema amina iliyo hai. Mwambie jirani yako umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Mwambie kushoto na kulia umebarikiwa. Haleluya. Mwambie karibu weponi mwa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunavyoongea saa hizi tuko live, ulimwengu wote unatutazama na kutusikiliza. Haleluya. Tumpe Bwana Yesu makofi aliyo hai. Haleluya. Hatutabaki Arusha, tutaenea ulimwengu wote katika jina la Yesu. Na wanaoungana nasi walio online sasa wanaendelea kupokea baraka pia. Haleluya. Na tutamuona Bwana katika jina la Yesu. Kaa sasa kwenye kiti chako tunapokwenda kupokea neno la ujumbe wa siku ya leo. Na ujumbe wa leo umebeba baraka kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Haleluya. Ujumbe wa leo umebeba muujiza kwa kila mmoja wetu. Sema haleluya. Siku ya leo sawa na neno la mwaka wetu, tuko kwenye majira ya kuinuka na kuangaza kwa utukufu. Haleluya. Naamini kila mmoja unajua kuna utukufu kwa kwenye maisha yako. Haleluya. Tuko kwenye majira ya kuangaza kwa nyota zetu. Haleluya. Nyota yako inainuka mwaka huu katika jina la Yesu. Hakuna cha kukuzuia wewe kuinuka mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Sasa hizi nyota na huu utukufu unapoanza kutokea kwenye maisha yako, kuna kitu kinaitwa vita. Hivyo vita vinasimama kuzuia usiangaze, kuzuia utukufu na nuru yako isitokeze. Ndio maana siku ya leo tutajifunza kwa habari ya jinsi ya kushinda vita za kuinuka kwa utukufu wako. Unaweza kaandika jinsi ya kushinda vita za kuinuka kwa utukufu wako. Haleluya. Jinsi ya kushinda hizo vita ambazo zinazuia utukufu wako usitokee au utukufu wako usionekane. Na utamwona leo Bwana katika jina la Yesu. Nasema na utamwona leo Bwana katika jina la Yesu. Utukufu wako hakuna cha kuzuia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utukufu wa mtu huwa una aina mbili. Bwana asifiwe sana. Utukufu wa mtu au nyota yake kuna namna inajifunua kwenye maisha ya mtu kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni ule utukufu ambao mtu anazaliwa nao kama asili. Utajipata mtu ana kipawa fulani, Ana uwezo fulani usiokuwa kawaida, na ndio maana hatufanani. Kuna mwingine utakuta akili yake inaweza kumfanya kuwa milionea. Mwingine anazaliwa na vipawa, anaweza kuimba, anaweza kufanya kazi. Mwingine hata hajasomea engineering, lakini anajikuta ni mbunifu. Nimesoma shuhuda fulani, nilikuwa naangalia kijana yuko kijijini ameweza kubuni helikopta. Mwingine anaweza kubuni kutengeneza gari, kajifundisha tu mwenyewe. Unaweza kuona huyu mtu amewezaje kufanya hivyo vitu vikubwa? Ni kwa sababu ya vipawa au asili ya neema ambayo mtu anaweza kazaliwa nayo. Bwana asifiwe sana. Huo uweza unaita nyota. Na nikwambie mtu wa Mungu, haya maisha pasipokuwa na utukufu au nyota yako kung'aa kwenye maisha yako, haya maisha yanakuwa ni bure. Bwana asifiwe sana. Utajipata ni mtu wa kung'ang'ana, utajipata maisha yako ya vita, utajipata kile unachofanya unatumia nguvu kubwa. Nataka nikwambie, hatujaumbwa kutumia nguvu kubwa kupata kile kitu tunachotaka kupata. Kuna kitu kinaitwa uwezo ambao Mungu anaweza kukupa ndani yako ukarahisisha mambo. Moja ya kitu utukufu unafanya au nyota yako inaweza kukufanyia ni kukurahisishia safari ya hatima yako. Sema kurahisishiwa safari ya hatima yangu. Lakini safari yako haiwezi kurahisishwa kama nyota yako imeibiwa, kama utukufu wako umeibiwa. Ndio maana lazima tujifunze namna ya kupigania huu utukufu wetu. Huu utukufu ambao watu wanazaliwa nao wa asili, wengi wamegandamizwa na madhabahu za familia zao. Wengi wamegandamizwa na roho ambazo ziko kwenye nyumba zao. Unajipata mtoto alikuwa mzuri wakati anakuwa na uwezo mkubwa, kadiri umri mnaenda unashangaa vile vitu alivyokuwa navyo ndani vimepotea. Ni kwa sababu gani? Hakupata neema ya kupigania ule uwezo uliokuwa ndani yake. Lakini siku ya leo kwa maarifa haya tunaenda kutetea vizazi vyetu katika jina la Yesu. Tutapigania utukufu ambao uko kwenye familia zetu, ambao uko kwenye maisha yetu, na popote ulipozikwa utafufuka leo katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wa pili ni ule mtu anaupata baada ya kumpokea Kristo. Haleluya. Huu una nguvu zaidi ya ule wa asili ambao tunazaliwa nao. Yoyote ambaye ana Kristo ndani yake ana uwezo wa kuangaza na kufanya mambo makubwa kama Kristo mwenyewe. Ndio maana Mungu anasema anaishi ndani yetu, na Mungu ni nuru. So anapoishi ndani yetu ana uwezo wa kukufanya kuwa chochote. Kwa ninaposema kushinda vita vya kuinuka kwa utukufu wako, nazungumza vita vya aina mbili. Vita vya ule utukufu wako wa asili, lakini pia vita vinavyoshindana na neema ya Mungu inayoachiliwa juu yako unapompokea Kristo. Sema amina, amina, amina. Sema haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, unaweza ukasema utukufu ni kitu gani? Maandiko anasema Kristo alisema utukufu ambao Baba alimpa aliyokuja nayo duniani alitupa sisi. Katika Yohana 17 ule mstari wa 22. Yohana 17:22 anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Haleluya. Anasema ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Upo utukufu ambao Kristo alikuja nao duniani na alitupa. Alirudi mbinguni, lakini kuna utukufu aliuacha duniani. Kuna uwezo aliuacha duniani. Kuna mamlaka aliachilia duniani. Ndio maana akawaambia wale wanafunzi wakati anaondoka kwamba mimi ninaenda, lakini kaeni humu ndani hata mviko uwezo utokao juu. Tunaona ule roho aliyokuwa ndani yake, aliyeshuka kama njiwa wakati anabatizwa na Yohana, aliachiliwa kwa wale wanafunzi walipoketi kwenye ile nyumba. Wakaanza kufanya mambo makubwa, wakaanza kushangaza jamii zao kwa sababu ya utukufu wa Mungu ulioachiliwa kwenye maisha yao. Ninauona huo utukufu juu yako katika jina la Yesu. Nataka nikwambie usijione wewe wa kawaida. Kuna utukufu wa Kristo ambao unadondokea kila mmoja anayemwamini. Wakorintho wa pili 3 ule mstari wa 18 anasema, lakini sisi sote kama uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano wa huo, toka utukufu hata utukufu. Tuseme toka utukufu hata utukufu. Anasema kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Kristo. Nisikilize. Anasema tuna uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana. Nisikilize, ule utukufu ambao Kristo ametupa kuna namna ya kurudisha. Huwezi ukarudisha kitu ambacho hauna. Haleluya.
Anasema kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano wa huo. Vita vya maisha ambavyo nataka tupigane navyo leo ni vita vya kufanania ule utukufu ambao Bwana ametupa. Haleluya. Utukufu ambao unakuja kwenye maisha yako, kuna vita huwa vinainuka usifanane nao. Unajipata mtu ameokoka vizuri, mwombaji mzuri, lakini hamna utukufu wa Mungu unaonekana kwenye maisha yake. Ni kwa sababu mtu huyo hajajua namna ya kupigania utukufu ambao Mungu ameweka juu yake. Leo kwa siri hizi tutapigania Mungu alichoweka juu yetu katika jina la Yesu. Na utatoka kwenye ibada hii hakuna nukta ya utukufu ambao Mungu ameweka juu yako ambao shetani ataimeza katika jina la Yesu. Maandiko anasema amemeza mali, anasema atatapika tena. Ninaona ibilisi aliyemeza utukufu wako akitapika kupitia ibada leo katika jina la Yesu. Unapokea nguvu mpya leo katika jina la Yesu Kristo. Unapokea mamlaka mpya leo katika jina la Yesu Kristo. Ule uwezo ambao Mungu amekupa wa kushinda majitu ninauona juu yako katikati ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo. So vita ya utukufu wa Mkristo inaanzia hapa kwenye kubadilisha ili ufanane nao. Maana ndipo pene kutoka kwako. Pale ambapo utukufu wa Mungu unaanza kudhihirika kwako, ghafla maisha yako yanaanza kubadilika. Ghafla mifumo yako inaanza kubadilika. Ghafla kibali chako kinaanza kuongezeka. Kristo anapoanza kujidhihirisha kwenye maisha yako, matendo ya kimungu yanapoanza kujidhihirisha kwenye maisha yako, huwezi ukabaki mahali ulipo. Haleluya. Nasema huwezi kubaki mahali ulipo katika jina la Yesu. Yesu alipotokewa na utukufu wa Mungu kwa uweza, akasimama na akasema haya maneno katika Luka 4 ule mstari wa 18. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Nisikilize. Alisema huyu Roho alipokuja juu yake, ule utukufu ulipokuja juu yake, akapata uwezo wa kuangazia watu nuru, akapata uwezo wa kuwafungua vipofu, akapata uwezo wa kutangazia waliofungwa kufunga kwao. Ni mpaka utukufu wa Mungu umekuja juu yako ndipo unapokea uwezo wa kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Roho Bwana aliyekuja juu yake alipomiminia uweza na utukufu, akatangaza amepokea neema ya kuwafungua waliofungwa, vipofu kuanza kuona. Na kuambia siku uliyompokea Roho wa Bwana kuna utukufu ulikuja juu yako. Nataka nikwambie uweza wa kufungua unakuja juu yako katika jina la Yesu. Uwezo wa kutenda mambo makubwa unaanza kutenda kazi juu yako katika jina la Yesu. Lakini vita tunavyopigana navyo ni namna gani ni udhirishe uwezo ambao Mungu ameweka juu yangu. Hapo ndipo penye vita. Ni namna gani nitokezeshe zile neema na baraka ambazo Mungu ameweka juu yangu. Unaweza ukaona wakati wa kuzaliwa kwa huyu Kristo, nuru ya utukufu wake, nyota yake ilionekana. Farao aliyekuwa mfalme Herode wa nyakati zile akapewa taarifa kuna mfalme huko amezaliwa. Harakati za kuanza kumuua zikaanza kutenda kazi. Kila mara utukufu wako unapoanza kuonekana, kuna harakati za kuanza kuangamiza zinaanza. Angalia kipindi cha Musa. Musa anazaliwa kwa sababu amebeba utukufu wa kukomboa taifa. Harakati zikaanza kwa mfalme Farao wa Misri, akasema watoto wote wa kiume wauliwe. Nataka nikwambie, utukufu unapoanza kutokeza kwenye maisha yako, mikakati ya kuanza kuua haraka inaanza kufanyika. Ni lazima tujue namna kupigania utukufu ambao Mungu anaweka juu yetu ili kuwazuia wauaji katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanakufa leo, makaburi yamejaa baraka za watu, yameenda na utukufu mwingi wa watu. Watu hawajadhihirisha kile Mungu amewapa kwenye dunia yao. Wamekufa wakiwa watu bure, wamekufa wakiwa wameenda na vitu vingi ambavyo Mungu aliweka juu yao. Na kutangazia wewe, hautakufa na vitu vya Bwana katika jina la Yesu. Chochote ambacho Bwana ameweka juu yako utakidhihirisha kwenye dunia yako katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo vita vya kifamilia, vita vya kijamii vitavyoinuka kuwa wa utukufu, tunatangulia kuviua leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Vita kubwa ya huu utukufu wa Bwana ni vita kukua katika nuru ya utukufu wako. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie, maandiko yanasema kwenye Isaya 60 ule mstari wa kwanza, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Moja ya vita kubwa ya kupambana ili utukufu wako utokee ni vita ya kukua katika nuru ya utukufu wako. Nuru huwa haiangazi kwa watu ambao hawajakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao hawajakua. Ndio maana hapa anasema ondoka, ni agizo. Agizo hawapei watoto. Ondoka ukaangaze. Agizo wanapewa watu waliokuwa, watu waliokomaa. Watu wenye uwezo wa kuangaza ni watu ambao wanajitambua. Ibada ya leo utoke ukiwa umejitambua katika jina la Yesu. Kwa nini utazuiliwa utukufu wako kuonekana? Ni kwa sababu ya maarifa ulionayo kuelekea kile kitu ambacho umebeba. Utapata Wakristo wengi tuna neema kubwa ya Mungu, tuna ahadi nyingi za Mungu amedondosha juu yetu. Lakini kwa nini hazitokei? Kwa nini hatuziangazi? Kwa sababu hatujakuwa kuzielewa na kuzifahamu. Tutajipata adui ananyang'anya baraka zetu. Tunajipata kama ile mbegu ambayo imeanguka kwenye miiba inazongwa, na nyingine iliyoanguka kwenye njia inazongwa. Ni lazima uweza utukufu wa Mungu umpate mtu ambaye atatuchumilia hiyo neema na kukua katika huo utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu wako kadiri umekomaa kukua katika neema ya kumjua Mungu kwa kina, ndipo mema anapokujia. Maandiko yanasema mjue sana Mungu, ndipo mema atakapokujia. Haleluya. Kule kumjua Mungu ni katika kuijua nuru ya utukufu wake, ni katika kukua katika neema yake. Nasema kwa mafundisho haya unakuwa katika jina la Yesu Kristo. Usipokuwa na kukomaa, hakuna utukufu utaangaza kwako au katika maisha yako. Utafanya vitu vidogo vidogo, mambo makubwa yanatendwa na watu waliokuwa katika nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilimchukua Yesu miaka 30 kukua, kukomaa, ndipo uweza wa nguvu za Mungu kaja juu yake. Na kwa sababu alikuwa alikomaa katika neema, miaka 3 akamaliza kazi ambayo watu wengine wangechukua miaka 20. Ni kwa sababu gani? Unapokomaa na kukua, una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Moja ya vita vya maisha yetu tunapookolewa, shetani anakuwahi mapema kukuua, kuondoa kiu ya kujua neno, kuondoa kiu ya maombi ndani yako. Kwa sababu hivyo ndivyo vichochezi vya hii nuru na utukufu wa Mungu kuangaza kwenye maisha yako. Sema ninakuwa katika jina la Yesu. Sema ninakuwa leo katika jina la Yesu Kristo. Katika wokovu wetu kuna kipindi cha kukaa kama mtoto. Haleluya. Kipindi cha utoto ni kipindi ambacho Mungu hakuna namna atakutumia kwa viwango vikubwa. Hatakufariji tu kwa namna atatembea na wewe, atakuwezesha. Lakini mtoto hawezi kuwajibika. Lakini kuangaza kwa utukufu ni namna Mungu mambo yako yanaanza kuwajibikia ulimwengu wako. Unaanza kuwa wa faida katika ulimwengu wako. Unaanza kuwa wa maana katika uongozi uko ni maisha yako. Unaanza kupata neema za kumiliki na kutawala. Utukufu wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, usikupate ukiwa mtoto. Utafanya vitu vya kitoto ambavyo vitaibisha ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuna kipindi cha kukaa kama mtoto unapoanza wokovu wako. Na hiki kipindi ndio kipindi cha kula zaidi maarifa ya kimungu, kwa sababu hayo ndiyo yatachochea nuru ya Mungu kwenye maisha yako. Wakorintho wa kwanza 3 ule mstari wa kwanza. Kuna kitu Paulo anawaeleza watu. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia za rohoni, bali kama watu wenye tabia za mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Hakuweza kusema watu kama watu wenye tabia za rohoni. Nisikilize, huu utukufu unaosema ni wa watu wenye tabia za rohoni, lakini alisema nao kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Kumbe kuna hatua ya kwanza kukulia hii neema ya kutembea na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wa kuwa mtoto. Paulo aliwasemesha tu kama watoto. Inamaanisha wangekuwa wanafanya vitu vya kitoto, wasingeweza kufanya mambo makubwa ya kutikisa dunia yao. Haleluya. So kuna kipindi cha kukaa kama mtoto, lakini kisiwe kipindi kirefu, maana hakina matokeo makubwa kwenye maisha yako. Na kuombea ukuaji wako leo katika jina la Yesu Kristo. Akaendelea katika Wakorintho wa kwanza 14 ule mstari wa 20. Anasema, ndugu zangu, msio watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuze watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Haleluya. Utukufu wa Mungu unatembea na watu wazima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Udhihirisho wa nguvu za Mungu unatembea na watu wazima waliokomaa katika kuijua neema. Ndio maana lazima tujizoeshe, tujilazimishe kukaa kila wakati kwenye ibada. Haleluya. Ndio maana lazima tujilazimishe kukaa katika maombi. Unaona tunaingia siku tatu kuomba, kuombea mwezi wa pili, kukomboa majira yetu. Unaona mwezi Disemba tuliombea kwa wiki kila siku ya mwezi wa mwaka 2025. Kwa sababu gani? Tunataka kukomaa, tunataka kukua kwenye neema. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Itakuchukua masafa mafupi kufanya mambo makubwa kipindi umekomaa. Haleluya. Nasema itakuchukua muda mfupi kufanya mambo makubwa ukiwa umekomaa katika jina la Yesu Kristo. Nakuombea ukomae leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema nakuombea ukomae leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja nyumbani mwa Bwana leo. Nasema sijui kama niko na watu nyumbani mwa Bwana leo. Maandiko yanasema katika Wagalatia 4 ule mstari wa kwanza. Wagalatia 4 ule mstari wa kwanza. Anasema, lakini nasema kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Nazungumza utukufu unaoangaza na watu ambao wamekomaa, ambao wamekuwa. Haleluya. Huu utukufu unadhihirika kwa watu wamekomaa. Anasema mrithi awapo mtoto ni kama mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni bwana wa yote, lakini utahesabika kama mtumwa, kwa sababu shida ni moja, umekuwa ni mtoto. Ndio maana leo lazima tuue utoto ndani yetu ili tutembee na utukufu wa Bwana. Haleluya. Tukubali kukua katika jina la Yesu Kristo. Mungu hatembei masafa mengi na watoto, sababu watoto wana tabia ya kuchoka haraka. Huwezi ukaangaza utukufu wa Mungu uliobeba mambo makubwa kama hautataka kukua na kukomaa. Ndio maana maandiko yanasema, enyi watoto wadogo, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Anaposema kukulia wokovu, ana maana kukomaa, ili kuweza kuakisi hizi neema za utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niongoze watu ambao wamekomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao tutakimbia nao masafa marefu, ambao Mungu atawatumia kufanya mambo makubwa, ambao Mungu ataangaza utukufu wake ndani yao. Haleluya. Mungu akupate wewe katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akupate wewe katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu utaanza kudhihirika kwako pale ambapo utakomaa. Haleluya. Haleluya. Ni jinsi gani sasa tunaupigania huu utukufu wa Mungu? Utukufu wa Mungu au nyota yako unaipigania katikati ya maombi. Haleluya. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho kitakusaidia kupigania utukufu ambao Mungu ataweka ndani yako ni maombi. Kwa nini watu wananyang'anywa baraka zao? Kwa sababu maisha ya rohoni, uwanja wa kunyang'anyana vitu ni katika uwanja wa maombi. Ni katika maombi utachukua miliki zako. Ni katika maombi utachukua nyara zako. Ndio maana mwaka huu tumeadhimia kuomba sana, ili utukufu wa Mungu udhihirike sana kwenye maisha yetu. Nionyeshe mtu ambaye anang'ara, ana kibali, anaishi kusudi la Mungu kwenye hii dunia. Nitakuonyesha mtu anayejua kuomba. Haleluya. Ni katikati ya kuomba tunashinda vita. Maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, juu ya pepo wabaya na majeshi, juu ya mamlaka. Mamlaka za giza tunazishinda katikati ya maombi. Mamlaka za mapepo tunazishinda katikati ya maombi. Mtu asiyeomba ni rahisi kunyang'anywa nyota zake, ni rahisi kunyang'anywa utukufu wake. Ndio maana shetani atakuacha uruke kote, lakini akikubana kwenye maombi anajua amebana maisha yako. Mtu mwenye maisha sio na matokeo ni mtu ambaye ni mzito katika kuomba. Moja ya silaha ya Mkristo ni maombi. Sema ni maombi. Pokea neema ya kuomba leo katika jina la Yesu. Pokea roho ya neema na kuomba leo katika jina la Yesu.
Vita zako utazishinda katikati ya maombi. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli alijua kutetea ufalme wa Mungu wake. Danieli alithibitika katika utukufu wa nyota ambazo Mungu aliweka ndani yake. Danieli alihesabika bora mara 10 kuliko waganga na wachawi katika nchi ile. Utukufu wa Mungu ulidhihirika juu yake sivyo kwa kawaida. Alikuwa na kipawa na neema cha kutafsiri ndoto ambazo wachawi walishindwa kutafsiri. Huyu Danieli vita vikainuka kutaka kumwangamiza na kumuua. Wakasema tutampateje? Wakasema tutampata kupitia mambo ya Mungu wake. Wakasema huyu mtu tuinue kitu, tuseme mtu yoyote ambaye hataabudu hicho kitu cha mfalme aangamizwe na kuuawa. Walimjua Danieli hawezi hata kuomba na kumwabudu Mungu wake. Vita vikaanza kuinuka kuzuia huu utukufu wa huyu mtu wa Mungu aliyekuwa ndani yake. Lakini tunaona Danieli hakuacha kuomba, akaendelea kupiga magoti usiku na mchana, akafungua na madirisha yake wasikie na sauti vizuri. Haleluya. Leo wewe umepanga tu nyumba, wakikutishia tu kidogo, hatutaki kelele, unaacha. Nisikilize, ukiacha ndiyo siku ambayo umekufa. Piga kelele mpaka mapepo yanayowazuia wewe usiombe yawalipuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu yangu mmoja alipata neema na huduma yake ilianzia mahali pa maombi. Alienda kupanga mtaa mmoja, anapiga kelele, majirani wamuelewi, anaomba, anasema huyu amechanganyikiwa, warokole wa siku za mwisho hao. Siku amekaa ndani anaomba, mpita njia walikuwa njiani wakalipuka mapepo njiani, yeye anaomba ndani nje ya nyumba yake, na ndipo huduma yake ilipoanzia hapo hapo. Wale watu wakamuingiza ndani, akawafungua, akawaombea, mapepo akawatoka, na ndio kanisa likaanza siku hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Katikati ya maombi kuna kushinda vita. Katikati ya maombi kuna kupenya. Ndio maana hatuombi kwa sababu tunataka. Maombi ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi unajisikia uzito, mwili hautaki, lakini ulazimishe kuomba, kwa sababu kuomba ni kama ndio uhai wetu wa kiroho. Kama mwilini tuna pumzi hii tunapumua, basi katika mwili wetu wa roho maombi ndio pumzi yetu. Unapoanza acha kuomba, unazuia utukufu wa Mungu kutenda kazi na wewe. Haleluya, haleluya. Huu ulimwengu huu tunaouona umejaa baraka nyingi za Bwana, ila tunaziteka kwa nguvu ya maombi. Maombi ni kama chombo cha kutekea baraka zako. Maombi ni kama kujichimbia kamfereji kuelekeza baraka zikufuate pale ulipo. Haleluya. Nasema utaomba mwaka huu katika jina la Yesu. Kama hutaki tutakulazimisha kuomba katika jina la Yesu Kristo. Nasema utaomba katika jina la Yesu. Hayo maombi yatatikisa mizimu ya ukoo wenu. Kuna vitu vimezuia utukufu wako, maroho tu ya familia yamewagandamiza. Hamna kitu mnafanya kinaonekana. Watu wanazalia nyumbani, hakuna uchumi unafanyika. Watu wanachelewa kuoa, vijana wa kiume, wa kike wanachelewa kuoa. Hakuna uchumi wala biashara inafanyika. Nuru yenu imefunikwa. Inahitaji nguvu ya maombi kupasua hilo anga la familia ili muweze kutoka. Nasema mnatoka leo katika jina la Yesu. Vita vya maisha vinaangamizwa katikati ya maombi. Watu wakubwa kwenye hii dunia waliofanya mambo makubwa ni watu waliojua kuomba na kumtafuta Bwana. Haleluya, haleluya. Nasema utaomba mwaka huu katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Amka usiku wa manane, pigana vita. Wakati watu wa giza wanasimama kutabiria siku yako, kuinenea mabaya, kukuzuia usifanikiwe katika siku yako, unasimama na wewe kumtafakari na kumwomba Mungu wako. Haleluya. Unasema vita sio zangu, vita ni za Bwana. Mumekuja kwa njia moja, ninawatawanya kwa njia saba. Haleluya. Neno nalo lisoma halina maana kama uombi. Katika kuomba ndio tunalitamka neno la Mungu ambalo ndio silaha. Neno ambalo limekujaa, ambalo uombi litaishia kukuharibu na kukuua. Katika kuomba ndio tunapata hekima hata ya kupata mafunuo, kulitafsiri neno na kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni katika kuomba ndipo ambapo tunajitenga na tabia na asili za mwili ambazo zinatuzuia tusimkaribie Mungu.
Kuna baadhi ya majaribu ya mwili, majaribu ya kifikra, ngome mbalimbali, mawazo mabaya, hatuwezi kuyavuka kwa nguvu zetu za kawaida, kwa hekima zetu za mwilini. Nguvu ya maombi ina tabia ya kuchuja uovu, kuutenga kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya majaribu huwezi kujipata umeanguka kama wewe ni mwombaji. Na moja ya silaha kubwa ya kuzuia utukufu wako ni uovu. Na nguvu ya maombi itatusaidia hofu ya Mungu kuinuka ndani yako. Huwezi ukajilazimisha kumpenda Mungu au kuwa na hofu ya kukataa mabaya. Lakini nguvu ya maombi itakusaidia kuiona mambo ambayo kwa wengine ni mazito kuyafanya, kwako yatakuwa mepesi katika jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Vitu vinavyofunika utukufu wako ni roho za uchungu, muda mwingine ghadhabu zimejaa ndani yako, kusalitiwa, kuumizwa kumejaa ndani yako. Na shetani anatumia hiyo kama silaha kukugandamiza, kukwambia wewe si kitu, wewe ni bure. Lakini nguvu ya maombi itainua utukufu wako na kufufua ulipofikiwa. Haleluya. Itaondoa uchungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo yanaweza kukukathirisha na kukufanya ufanye maamuzi mabaya, maombi yatakusaidia kufanya maamuzi ya hekima. Haleluya. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kuomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wakati utukufu wako unaangaza, acha uende na maombi. Utampata mtu ana kipawa na neema kubwa, utukufu wa Mungu umemfunika, lakini kwa sababu haombi, kipawa chake kinaweza kutumika vibaya. Shetani anaweza akatumia kitu ambacho kiko ndani yako kwa ajili ya kufurahisha ufalme wake. Unapata watu wengi wana neema za Mungu kubwa, lakini zinaanza kugeuka, zinaanza kujawa na giza, zinaanza kufaidisha ufalme wa giza, kwa sababu hao watu wanazubaa mahali pa maombi. Wanakwaya, tutamwomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Viongozi maashas, tutamwomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tutamtumikia Mungu katikati ya uvuvio wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamsifu Mungu nyuma maombi yakiwa nyuma yetu. Tutahubiri nyuma maombi yakiwa nyuma yetu. Haleluya. Chochote unachofanya, acha maombi yawe nyuma yako, ili vita za dunia zisikushinde katika jina la Yesu. Unapotoka kwenda kwenye jambo lolote, ni maombi yaliyo nyuma yako ndio yanabeba na kufanikisha jambo unaloenda kulifanya. Unapotoka, kumbuka kuna watu wanatumia madhabahu za giza, wanatumia falme na mamlaka za kuzimu zinazowabeba kwenye maisha yao, wanatumia hilizi, wamebeba madhabahu za kipepo. Lakini wewe unapotoka hauna hilizi, haujui mshirikina, haujui mganga, haujui tambiko. Tambiko lako ni nguvu ya maombi yaliyo nyuma yako, ni nguvu za roho zilizo nyuma yako, ni utukufu wa Mungu ulio nyuma yako. Unapotoka unasema mimi ni mtoto wa mfalme, nimejaa neema, nimejaa baraka, nimebarikiwa na Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Haleluya, haleluya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Nasema unapokea hiyo neema ya kuomba leo katika jina la Yesu Kristo. Kitu cha pili na cha muhimu kitakacholinda utukufu wako na kitakachokusaidia kupigana vita za kiroho na utukufu wako usiibiwe ni maarifa ya neno la Mungu. Sema maarifa ya neno la Mungu. Nisikilize, utukufu ambao utaonekana kwenye maisha yako usipobebwa na maarifa ya neno la Mungu utakuwa butu. Haleluya. Hautakuwa na makali ya kukusaidia. Utukufu wa Mungu unawezeshwa na neno la Mungu. Haleluya. Utukufu unaweza kutokea kwenye maisha yako unabebwa na maarifa ya neno la Mungu. Ndio maana Kristo alilileta neno na yeye akiwa kama neno. Alijua hatuwezi kuwa watu wa kipekee kwenye hii dunia yetu kama hatuna maarifa neno. Ndio maana vita vya maisha leo ni vita vya kulijua neno la Mungu. Unajipata watu ni wazito kwenye ibada kulijua neno. Hawana ufahamu na maarifa kutosha kuhusu neno. Huwezi ukatembea umbali mrefu na utukufu wa Mungu. Haleluya. Ni lazima ujizoeshe ufahamu wako. Ni lazima ujilazimishe kulifahamu na kulijua neno. Ndio maana neno la Mungu linasema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Kuna nyakati unaposoma tu neno, hata kama uelewi, wewe soma. Kuna nyakati zisizo na jina, hilo neno litakubeba.
Hilo neno litakufariji, hilo neno litakuinua. Na kama hujajua, neno la Mungu ndiyo silaha ya kutungua majeshi ya kuzimu. Vita vya ulimwengu wa roho ni vita vya maneno. Kama hujui, kuna namna wananuiza kwa kusema ili kuua utukufu ulio ndani yako. Ni lazima neo na maneno sio ya kwako. Kukemea tu kusema ninavunja na kuharibu hakutoshi kukushindia vita zako. Ni lazima usindikize kutuma mishale ya neno la Mungu. Yesu alipojaribiwa alilituma neno la Mungu, ndio lilimsaidia kushinda ile vita ya Ibilisi. Kila mahali shetani alitema sumu, yeye alisema imeandikwa. Sumu zinapokuja kuharibu maisha yako, zikutane na neno imeandikwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema sumu za Ibilisi zinapokuja kwenye maisha yako, zikutane na imeandikwa katika jina la Yesu Kristo. Watakuja kukuvunja moyo, kukatisha tamaa, kuua utukufu ulio ndani yako, lakini wewe utasema imeandikwa. Haleluya. Imeandikwa kwamba niondoke katika Isaya 61 na niangaze, maana utukufu wangu umekuja. Nani wewe unataka kuua utukufu wangu? Nani wewe unataka kunirudisha nyuma? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuja roho za kukata tamaa na kurudisha nyuma, linakuja andiko ndani yako ya kwamba imeandikwa nivipige vita vilivyo vizuri. Haleluya. Unasema Baba, mi bado mwendo sijaumaliza, nisaidie kupigana vita vilivyo vizuri, nisikate tamaa njiani. Neno la Mungu kila wakati litakuwa silaha ya kukubeba na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia anatufundisha kitu kikubwa sana. Alijua namna ili neno lilivyo silaha kwenye maisha yake. Alijua namna neno linaweza kumsaidia na kumuinua. Anasema katika Yeremia 15 mstari wa 16, anasema maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako. Bwana asifiwe sana. Maneno ya Mungu yalikuwa na yala. Hausikilizi tu, kula neno. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Neno kula, kula neno liwe ndani yako. Soma kwa fujo, litafakari kwa namna ya ajabu. Yeremia anasema ndio lilifanyika shangwe ya maisha yake. Neno la Mungu litafanyika shangwe kwenye maisha yako. Haleluya. Nasema neno la Mungu litafanyika shangwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Neno la Mungu ndio silaha inayotusaidia kwenye maisha ya kiroho kushinda vita za kiroho. Lazima uwe na neno la kutosha kwenye vita vya uchumi wako. Lazima uwe na neno la kutosha kwenye eneo la afya yako. Lazima uwe na neno la kutosha kwenye eneo la malezi. Haleluya. Lazima uwe na neno la kutosha kwenye kila taaluma unayoifanya. Uwe na neno linalokubeba nyuma. Kwa nini tunashindwa vita za kiroho? Kwa sababu hatuna backup ya maandiko na mafunuo ya neno ambayo yako ndani yetu. Haleluya, haleluya. Hata uamsho usiku wa manane una neno la kukubeba. Haleluya. Kwenye afya una neno. Maandiko yanasema nitakurudishia afya, nitakuponya na jeraha zako zote. Unasema nani wewe ugonjwa ambao umeshikilia maisha yangu na mimi ni mtoto wa Kristo? Ondoka mara moja. Ule ugonjwa hausikii maneno yako, unalisikia lile neno la Mungu lililobeba ahadi. Ghafla unakuachia, unakuwa huru. Bwana asifiwe. Unajipata uchumi wako unakataa, unarudia neno la Bwana ya kwamba imeandikwa, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Nani wewe shetani ambaye unashikilia fedha za Bwana? Achia mara moja katika jina la Yesu. Namna ya kumfukuza shetani sio tu nakemea roho maskini, nakemea. Lazima utamke neno kwa ushujaa na ujasiri. Neno ndio mfagio wa kutupilia mbali hizo fedhea. Nenda ulitumie neno la Mungu kama silaha. Haleluya. Nasema nenda ulitumie neno la Mungu kama silaha katika jina la Yesu. Kuwa mjuzi wa hili neno la Mungu, litakushindia vita nyingi. Litakushindia vita nyingi. Maelekezo ya neno yatawezesha utukufu wako uangaze kwa nguvu. Kipindi Musa amekufa, tunaona Yoshua anainuka akapigana vita vya kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Vita vya kuwapeleka nchi ya ahadi sio vya kawaida.
Ndio kama vita tunavyopigana leo vya maisha, kutaka niwe mtu fulani, kutaka niishi maisha fulani, kutaka nimiliki mambo fulani. Sikiliza, ushindi wa hizo vita unategemea neno lililo ndani yako. Sema amina. Mungu anamwagiza Yoshua katika Yoshua 1 ule mstari wa 7 kuendelea. Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Pointi kubwa namba 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Haleluya. Kuangalia na kutenda maneno yaliyoandikwa humo ndio ulikuwa ushindi wa huyu mtu wa Mungu. Vita nyingi alishinda kwa sababu ya kuangalia maneno ya Mungu, namna alimtumia mtumishi wake Musa. Una maneno gani wewe unaangalia unapotaka Mungu adhihirike kwa utukufu wake kwenye maisha yako? Yoshua alifanya mambo makubwa ya kushangaza kwa sababu ya utukufu mkubwa wa Mungu uliokuwa juu yake. Usiwahi dharau neno la Mungu. Usiwahi chukulia kawaida, usiwahi lizoea. Hata neno ambalo umelikalili kila siku, wanasema tuombeni nani mtapewa, bisheni nani mtafungua. Usiwahi lizoea hilo neno, kuna mtu limempa utajiri. Tumia maandiko kwa nguvu, kwa fujo katika maombi. Tamka na iwe katika jina la Yesu Kristo. Anasema hayo maneno yasiondoke kwenye kinywa chako. Maneno yaliyo ndani yako jifunze kuyakiri. Vita za kiroho tunashinda kwa makiri. Haleluya. Jifunze kukiri hili neno. Jifunze kutamka. Lazima uwe na matamko, lazima ujue kuisemesha dunia yako. Unataka kuwa nani? Isemeshe vile unataka kuwa. Unataka uende umbali gani? Semesha dunia yako, nataka niende umbali. Kwa kulitanguliza neno la Bwana. Ninaona unaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Hautakaa mahali pa kudumaa katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako unaangaza leo katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni mfanyabiashara mkubwa, nenda uwe mfanyabiashara mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu amekuita wewe uwe mtu wa kusaidia wengine, nenda na uwe utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu amepa neema za uongozi, natangaza neema ya huo uongozi haitakufa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu amewapa vipawa vya kufariji, huo utukufu wako hautapotea katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kukarimu. Mungu atakupa fedha kwa ajili ya kukarimu kazi ya Mungu, kwa ajili ya kukarimu wenye mahitaji. Huo utukufu ambao Mungu ameweka juu yako hakuna wa kuua katika jina la Yesu Kristo. Unachokiona kimeanza kuinuka ndani yako, kichochee, anza kukisemesha. Maneno ya Mungu na makili ni kama yanalea kile kitu ambacho kimezaliwa kwenye maisha yako, yanakimwagilia, yanakichochea kiwe. Jifunze kujitabiria maneno ya ushindi. Haleluya. Jiambie, mimi sio mwanamke wa kawaida, mimi ni jeshi kubwa. Jiambie, mimi sio mwanaume hohehahe, mimi niliyebarikiwa, mimi ni kichwa. Mungu ameniamini kwa mambo makubwa. Unapojisemesha namna hiyo, unapotamka neno la Bwana, unaposimama na kudumu kwenye maombi na kulitafakari neno la Mungu, huwezi kuwa mtu wa kawaida. Sayansi ya kushinda haya maisha imejificha kwenye ujuzi wa neno na kuomba. Haleluya. Neno litakupa maarifa na hekima. Utajifunza namna ya kupambanua mambo. Hautaenea mambo tu kikawaida. Kila jambo utaliendea kwa hekima, na hekima ni kujua cha kufanya. Kila mara unachokifanya utajua. Haleluya. Utakifanya kwa usahihi katika jina la Yesu. Dunia hii inasubiri watu wanaojua kufanya mambo kwa usahihi, watoa masuluhisho. Kwenye biashara mama, unatoaje suluhisho? Kwenye kazi unayofanya wewe unatoaje masuluhisho? Mtaani kwako wewe unatoaje masuluhisho? Ni hekima ya Mungu juu yako itakusaidia kuwa mtu wa suluhisho. Na kuombea wewe nyota, suluhisho na kielelezo katika jina la Yesu. Hautakuwa kitu cha kupuuzwa. Unajua kuna watu mnapuuzwa. Kwa nini? Kuna kitu hamjaonyesha kwenye dunia yenu. Hawajui mama fulani umebeba nini. Hawajui wewe kaka umebeba nini. Wanakuona tu kawaida kwenye jamii kwa sababu hakuna kitu umebeba. Na kuombea unapotoka kwenye ibada hii, utukufu wako unaenda kuonekana katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakayekudharau katika jina la Yesu Kristo. Yusufu alitafutwa mpaka magerezani akatafsiri ndoto. Wanahaha ufalme mzima wamekosa masuluhisho. Wakasema kuna jamaa mmoja yuko gerezani kule, Yule jamaa alituwahi kututafsiria ndoto, mfalme anaweza kuleta suluhisho. Wakamng'oa gerezani, wakamleta uraiani. Kuna magereza leo unapitia ni kwa sababu haujatoa suluhisho. Haleluya. Nasema uwe mtu wa suluhisho katika jina la Yesu. Nenda tatua changamoto za ukoo wako, vifo visivyoisha. Siku tu tangaza, mmekaa kwenye kikao cha ukoo kwamba kama mtumishi wa Mungu leo natangaza hatutazika tena katika jina la Yesu. Wanashangaa mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 20, wanasema mtumishi wa Mungu alitangaza. Heshima hailazimishwi kwenye maisha. Heshima inaamrishwa kwa utukufu unaotembea nao. Hatujipendekezi kutafuta heshima. Heshima ina tabia ya kufuata watu wanaojua kutembea na utukufu wao. Nenda komandi heshima yako katika jina la Yesu. Heshima imebeba pesa yako. Huu utukufu wa Mungu na heshima ambayo Mungu anaweka juu yako umebeba future na hatima yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea neema mtu wa Mungu kutokuwa mtu wa kawaida. Huu ulimwengu hautaki watu ambao ni wa kawaida. Kitaka kuwa mtu wa kawaida utafanya mambo madogo, mambo ya kawaida. Nenda uwe mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Nasema nenda uwe mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Na wanaotusikiliza online, pokeeni neema kwa watu wakuu katika jina la Yesu Kristo. Nenda mwangazo utukufu wenu katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi na ushirikina uliokalia utukufu wako tunauzika leo katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, twende tuombe sasa. Nyanyua mikono yako juu tunapoenda kuomba Mungu. Popote ulipo na wewe unayetusikia online, tunakwenda kumuomba Bwana. Tunaenda kuomba na kufanya vita. Tunaenda kuomba kufanya marejesho ya utukufu ambao Mungu ameweka juu ya maisha yako. Kila kilichomeza utukufu leo tunakimeza kwa nguvu ya neno. Haleluya. Neno la Mungu lina tabia ya kumeza madhaifu. Ni kama ile fimbo ya Musa iliyomeza zile nyoka za wale wachawi na washirikina. Walivyozitupa chini, Musa naye akatupa fimbo yake, ikameza ule udhalimu. Siku ya leo ipo fimbo inaitwa neno la Bwana, ikameze shida zako katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Utukufu wangu, nyota yangu, popote ilipomezwa, ninairejesha leo katika jina la Yesu. Kila kilichoiba kusudi la Mungu kwenye maisha yangu kinaniachilia leo katika jina la Yesu. Ninafanya vita kwa neno la Bwana lililo upanga, lililo silaha, kuharibu madhabahu za kuzimu katika jina la Yesu. Inua sauti yako uombe sasa katika jina la Yesu. Omba mtu wa Mungu. Rekanambrodia, omba, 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 omba katika jina la Yesu. Omba, omba, omba. Haribu hizo mamlaka, haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu. Haribu, haribu hilo silaha za kuzimu, haribu hizo mamlaka za kipepo, haribu hizo ngome za giza. Karababa sokotoria likenembrodia rabana. Haribu silaha zao, haribu madhabahu zao, haribu ngome zao. Tangaza neno la Bwana, kila kilichomeza utukufu wako, ngome za ushirikina, uchawi, mizimu, laana, rikemenemebebosa likemenemememosa zetetetete. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rasepetekenembrodia. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Shatatatata. Fanya vita na hizo roho za nyumbani kwenu. Fanya vita na zinaweza kufanya uwe mchanga kila wakati kiroho. Fanya vita na roho ya utoto kila wakati. Hakuna namna ya kukua kwenye maisha yako. Maamuzi yako kiroho ni ya kitoto. Hujaaminiwa bado wewe na mambo makubwa. Sema ninakataa leo roho ya ulegevu, roho ya uvivu inayonizuia kufanya mambo makubwa, inayonizuia kuwa mtu yule ambaye Mungu amenikusudia kuwa. Fanya vita na hiyo roho, fanya vita na hiyo roho, fanya vita na hiyo roho, fanya vita na hiyo roho. Sema mimi sitadumaa, sitakaa mahali pa kudumaa katika jina la Yesu. Mwite Bwana, mwite Bwana, ita uwezo wa nguvu za Mungu. Huu utukufu ni kama mafuta juu yako, huu utukufu ni kama mafuta juu yako.
Tangaza mafuta mabichi yanaanguka juu yako. Hautakuwa mtu wa kawaida wewe, hautafanya mambo madogo wewe. Ninakuombea ibada ya leo, toka na muujiza wako. Ibada ya leo, toka na neema za Bwana. Toka ukiwa umefunguliwa, toka ukiwa umebarikiwa, toka ukiwa na neema ya kupenya. Ite bradaba isakana karoskedia ikanamrodia lesekede repeteketerebora intetetetetereboria aliskanandoroboboria. Ninakuombea mtu wa Mungu, ninakuombea neema, neema ya kukua. Mwambie Roho Bwana nisaidie, mwambie Roho Bwana nisaidie kukua. Mwambie nipe kiu ya neno lako, mwambie nipe kiu ya kuomba, mwambie nipe kiu ya kuomba, kiu ya kutafakari neno lako. Muombe Bwana, muombe Bwana leo. Iterebrodia rasakanamba rasakanamba reketekene iskaparabaya leskaparabaya reskatayabaya rikanamanama. Nasema wewe sio wa kawaida wewe, nasema wewe sio wa kawaida wewe. Nenda shinda vita, nenda shinda hizo ngome, nenda shinda hizo changamoto. Utukufu wako uangaze leo, utukufu wako uangaze leo, utukufu wako uangaze leo. Rabaradaba, nenda angaza mtu wa Mungu, nenda angaza mtu wa Mungu, nenda angaza leo kwa jina la Yesu, nenda angaza leo kwa jina la Yesu. Rakataraba, rakataraba, yeterededeboria isana.